أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Naam. Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Karibuni tena katika msikiti wa Omar bin Khattab, tukiwa katika mji wa Mukuru kwa Reuben, insha Allah, tukiwaletea ahwal za msikiti ambayo kundi ya Yusuf Da'wa Kenya tulikuwa tunasimamia ustadhi pamoja na mwenye kufanya usafi wa msikiti. Kwa hivyo leo tumekuja tuwaletea ahwal hizi za huu msikiti, tuelezee vile kunaendelea na vile kutaendelea baada ya ndugu yetu Sheikh Yusuf kuondoka katika dunia. Lakini kabla sijaendelea, namkaribisha Sheikh Muhammad azungumze kidogo mawili matatu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Qala Allah subhanahu wa ta'ala fi al-Qur'an al-Karim ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Thumma amatahu fa aqbara thumma idha sha'a anshara. Watukufu wa Kiislamu, kwanza nawasalimia kwa salamu zilizo na kheri za Allah subhanahu wa ta'ala, za salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na jambo la pili, tuko hapa katika msikiti wa Umar ibn al-Khattab kama alivyosema ndugu yangu Saidi, na kwa wale ambao wamekuwa wakifuatilia katika YouTube za video, tunajua namna ambavyo msikiti huu ulibadilishwa kutoka kuwa kanisa mpaka ikawa msikiti mpaka sasa hivi imesimama hapa ilivyokuwa, na juhudi kubwa kama mnavyojua, pamoja na sisi kushirikiana na yeye, lakini juhudi kubwa zilikuwa zinasogezwa na amiri wetu ambayo sasa hivi hayuko duniani, Yusuf Wambugu. Mwenyezi Mungu ailaze roho yake katika bustani ya Janna. Mwenyezi Mungu amjalie kabri yake iwe ni raudhatu min riyadil janna, na kama kuna madhara mapungufu madogo aliyeacha duniani, Mwenyezi Mungu amsamehe, na hii msikiti iwe ni kama kumbukumbu kwake na iwe ni ajari kwake kwa ajili ya kujitolea na kusukuma mpaka msikiti huu uweze ukakamilika. Watukufu wa Kiislamu, ni muhimu sana sisi ambao mnatufahamu kuwa tunashirikiana na Yusuf kwa muda mrefu kwa ajili ya shughuli hizi, tuweze kuwapatia akhwali tangu alipoondoka ndugu yetu Yusuf mpaka leo ni siku ya 6, na Mwenyezi Mungu amhurumie na amfanyie wepesi katika kila jambo. Sisi wote tunaelekea kule kule, lakini pamoja na kuwa ndugu yetu ameondoka, Uislamu haujaondoka, Uislamu bado upo na bado Waislamu wapo. Tutaendelea kuisukuma Uislamu mbele, na Allah akijalia sisi wengine nayo tukiondoka, wengine watakuja wataendeleza mpaka siku ya Kiyama. Kuna baadhi ya vitu ambavyo ndugu yetu Yusuf ndo alikuwa kipaumbele, ndo alikuwa anajishikilia sana, na sasa hivi imebidi tuivae kiatu hiko, kwa sababu tukisema tuiache, hakuna mtu mwingine ambaye alikuwa anafanya naye kazi zaidi ya sisi atoke kwingine akuje asaidie hapa. Hakuna watu ambao wako na record, wako na makaratasi ya hizi misikiti kuliko sisi. Na imamu wetu hapa mashallah, na yuko hapa karibia Sheikh wangu, ambaye ndio imamu wa msikiti huu. Pamoja na kuwa imamu bado ndio mwangalizi, pamoja na kuwa mwangalizi bado ndio anasaidia waliosilimu, na bado ndio ustadhi. Yaani ako na cheo kama 4 5 ambazo ilikuwa inatakiwa ishikiliwe na watu wanne, watatu wengine, lakini ameishikilia yote peke yake kwa sababu ya kujua hali ya hapa na kwa ajili ya kujua nguvu ambazo Waislamu kidogo nguvu zetu ziko chini, naye akakubaliana na hali hiyo. Kuna baadhi ya maustadhi wengi tuliwaleta kabla yake ambao wameona kwenye mshahara wanaona ni mdogo akatoroka, lakini yeye ametuvumilia Kwa kile kile ambacho tumemwambia. Lakini sasa hivi ndugu yetu Yusuf ameondoka, ndio mlikuwa mnawasiliana. Hatuwezi ingia kwenye namba yake kwanza kutafuta kwamba ni nani alikuwa analipa ustadhi, lakini kuna mtu ambaye alikuwa anamlipa ustadhi na tunamfahamu insha Allah. Ukisikia video hii kama ulikuwa unashughulikia harakati hizo, kuna namba utaziona kwenye YouTube zetu zitawekwa insha Allah. Utaziona hizo namba, utaweza kuwasiliana na Ustadh Saidi, ndo atakuwa mpokezi wa hiyo namba, atakuelekeza namna ambavyo ustadhi alikuwa anasaidiwa. Pamoja na hiyo, kuna baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vinatakiwa kuendelea. Kulikuwa na madrasa ambayo tulikuwa tunahitaji kuendeleza kujenga, tutatoka nje tutaonyesha hiyo. Lakini pamoja na hiyo, msikiti huu kwa kauli ya ustadhi, kuna baadhi ya matatizo madogo madogo ya vyombo vya kuadhini na kuswalisha kama spika zinasumbua sumbua kidogo, vile vile maji inasumbua. Kuna ndugu yetu analipia maji, Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri.
Amen.
Endelea kulipia ndugu yetu, lakini kuna tashwishi kidogo ya maji, tutafuatilia, tutairudisha katika mita yake. Vile vile kuna baadhi ya spika pale zinasumbua katika msikiti. Hizi ni spika za kuadhini zimeshaungua, ndio taarifa ambazo tunapatiwa sisi.
Zishaungua ati.
Tumetoka katika mambo mengine kwenye mazishi kule, lakini imebidi na hii tusipumzike. Ndio maana mnatuona sura zetu zimechoka kidogo, lakini kwa sababu ni shughuli zetu lazima tufanye. Hizi spika mpaka za juu, horn speaker, zina matatizo, zinahitaji kurekebishwa. Ndio kauli ambayo mlikuwa mmezungumza na Yusuf.
Nitoa spika moja tu hapa tuoneshe mfano.
Aya, toa hiyo spika ionekane ambazo zimeungua, inshallah watu waweze kuona inshallah. Waislamu, wallahi kama ulikuwa unashughulika na harakati hizi kwa ajili ya kusaidia, bado harakati zinaendelea. Allah tujalie ni kheri inshallah. Bado madrasa yetu tutaendelea kuinua zote ambazo tulikuwa tumepiga nia na tukaandikisha sehemu na Yusuf.
Chomeka pale ukiangalia
Hii ni ambayo ilikuwa juu na imeshachomeka tayari. Hizi ndio horn speaker ambazo zinatakana.
nyingine, kuna hizo zingine ambazo bado ziko huko juu.
Ingine na hii hapa. Kwa hivyo zinatakana kama hizi nne, sio?
Naona tukipata zile loud zile kubwa, hizi sauti yake wajua ni ndogo.
Box.
Zile za chuma, za mabati zile.
Zile kubwa zile.
Ah, sawa inshallah.
Kidogo sauti yake huwa ni kubwa kuliko hizi.
Iko sawa. Sawa.
Basi inshallah Muislam auja zile hizo zile original.
Ahuja hizo.
Kama nafikiri unaweza ukazisikia hiyo ahuja, nafikiri kwa moja zinatoka kama 7500.
Hapana, ni 10,000 na moja.
10,000 na?
10,000 ama?
10,000. Nilienda kuuliza kwa duka tukapata ni 7,000, lakini tulienda kule, naona ni Tea House kule.
Oh.
Nilienda kuuliza Tea room.
Tea room pale.
Nilienda kuuliza moja inatoka 7,000, lakini ukinunua kama zaidi ya moja wanakupunguzia kama 6 na 5 hapo.
Punguza.
Kwa hivyo ndio bei yake hizo tu 6500 ama 7000 ndio gharama zake za huja inshallah. Zinahitajika kama 4 ama 5, sio?
Ine siko sawa.
Nne ziko sawa.
4 ziko sawa na mashini yake moja. Mashallah, inshallah kwa wale ambao wanapata ujumbe tutawawekea YouTube yetu ya Yusuf Dawa, bado kwa sababu ya ile signature ya welfare na kwenda kwa benki bado haijarudi kuweza kuichukua sisi, lakini tunarudishiwa siku chache kutoka leo inshallah. Ikisharudi video tutakuwa tunaziweka kwenye YouTube zote 3 ama 4, mtakuwa mnaziona inshallah. Na nakuombeni kila Muislamu ambaye anasikia hapa na ulikuwa unamfahamu Sheikh Yusuf Wambugu, mfanyie dua na sisi tuendelee kumfanyia dua, na harakati hizi ambazo ameziacha tuziendeleze mpaka siku ambayo na sisi tutaondoka duniani, kwa sababu ndio kazi tumeichagua bila kuandikwa na mtu yoyote. Tumejitolea wenyewe kwa ajili ya kufanya, na wewe vile vile jitolee kwa ajili ya kuisukuma Uislamu wetu mbele inshallah. Nafikiri tutaendelea kuonyesha kule nje kama ustadhi ana kauli.
Sawa. Alafu pia kabla tujasahau, ustadhi walikuwa wanashirikiana hapa msikitini wakiwa wawili. Kuna yeye shekhe na kuna dada yetu ambaye anafanya mambo ya usafi. So yule alikuwa akilipa ustadhi ndio alikuwa akilipa huyu dada yetu ambaye anafanya usafi wa msikiti. Kwa hivyo inshallah kama mtaona hii video, inshallah namba ya simu itakuwa imewekwa pale, muweze kuwasiliana na sisi ili tuendelee na hizi taratibu. Hii project isife inshallah biidhnillahi karim. Ustadhi, sijui kama uko na maneno mawili matatu.
Bas, alhamdulillah, alhamdulillah, nahmaduka ya man awdahta lana subul alhidayah wa azhata an basairina ghishawatan hiwaya wa nusalli wa nusallimu ala man arsaltahu shahidan wa mubashiran wa nadhira, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama tunavyofahamu tuko katika Masjid Umar bin Khattab Ambao katika msikiti huu ulikuwa katika chini ya usimamizi wa Yusuf Dawa ambaye kwamba alikuwa ndiye anatuangalia kila kitu. Ndiye alikuwa anakuwa kama ndugu yake, na Yusuf aliniweka hapa kama ndugu yake. Nikaja. Na tukiangalia ndugu yetu amefanya kazi kubwa sana, amesaidia watu, ameshikilia watu mpaka kufikia hapa, mpaka msikiti kusimama ni juhudi kubwa sana. Watu wengi wanalilia kufanya neema kama hii lakini hawajaifikia. Lakini sasa tukiona ikiwa katika grupu yake kulitokezea mfano kama huu na ukawekwa, na ikiwa mmoja wapo ataondoka, bado ile athari ya hii kitu inabakia na inabakia kwetu sisi ambao kwamba sasa hii tuko hapa tumesimama mbele yenu. Huyu bwana ambaye kwamba alikuwa anazilea roho za watu waliosilimu na ambao kwamba hawakusilimu, lakini akawa anawasimamia katika nyanja tofauti tofauti. Nakumbuka alikuwa akija anasema anaenda sijui kuna vipofu sehemu fulani anawasimamia, sijui anaenda Baitul Markazil, sijui inaitwa Markaz nani, Banati anaenda. Yani ni mtu ambaye kwamba alikuwa amejitolea. Kwa hivyo ikiwa yeye Mwenyezi Mungu kidogo amemchukua, kwa maana huwa ni kila mmoja anaishi na hisabu yake katika ulimwengu, na ikitimia hisabu basi hakuna budi Mwenyezi Mungu umuita. Basi wale ambao kwamba walikuwa wanashikilia ama wanashikilia kupitia kwa Yusuf Dawa, nafikiri wako wengine ambao kwamba walikuwa wanasaidia nao ambao wamekuja mbele yenu na wamefika katika msikiti huu ili tuje tuangalie ni kipi ambacho kwamba tunaweza shikilia na tukaongoza katika hii dini katika msikiti wa Umar bin Khattab. Kuna mambo mengi ambayo kwamba shaia anataka kushikiliwa. Mwanzo ikiwa unakimbizana na kitu ambacho kwamba ulipe kitu fulani na wewe mwenyewe unahitaji, huwa kuna mitihani mikubwa. Pia wewe uko na mambo yako, una familia yako, lakini unakimbilia kitu, unatanguliza kitu chengine badala ya familia yako. Inahitaji mshikamano na inahitaji njia ambayo kwamba itakuwa kila mmoja, hakuna ambaye kwamba atamlaumu mwenzake isipokuwa ni kushikamana na kuonyoosha katika njia hii ambayo kwamba ndugu yetu ameiacha. Na tumuombeni Mwenyezi Mungu aliko amuoneshe zile neema zote alizozifanya, na kila ambalo kwamba sehemu amekosea ni kawaida ya binadamu. Binadamu ameumbwa kukosea, basi tunaomba Mwenyezi Mungu ayabadilishe yale ambayo kwamba yalikuwa labda yameingia katika njia nyingine, ayabadilishe, amuoneshe kwa yawe ni kheri kwake yeye, na mweke katika njia ambayo kwamba saa zote ilikuwa anasema kwamba nafanya hivi ili niende nikakae sehemu fulani. Mwenyezi Mungu basi amuoneshe sehemu ile ambayo kwamba atakaa akiwa pale ambapo kwamba amewekwa na siku ya hisabu. Ndugu zangu, mimi ni Ustadh Adam Mwavumba, ni mwalimu katika huu msikiti huu, na pia ni mtu ambaye kwamba anaangalia kila kitu. Hata mkiangalia msikiti bado uko vile vile, ni kung'ang'ana. Kwa maana ukiona mtu ni mgonjwa unang'ang'ana, hakuna mtu unakaa unang'ang'ana kila kitu mpaka ukija unakiona vile vile. Jua nimetukanana na watu, nimefukuzana na watu, hata kuna wengine Ramadhani niliwapeleka ndani na Yusuf sikumwambia. Kwa maana najua alikuwa hali yake si haifai kumrushia maneno. Kwa hivyo tushirikianeni ili tusukume, ili tuone ni wapi ambao kwamba tutafikia na ni wapi ambao kwamba tutaweza kushikana mikono ili tuivuke daraja hii. Wa hadha, assalamu alaikum wa la afwa minkum.
Assalamu alaykum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tembea sasa tuangalie.
Sasa tunatembea ili tuendelee kuona zile project ambayo zilikuwa zinaendelea. Tunaenda sehemu ya madrasa na sehemu ya wakfu insha Allah. Kwa hivyo tukarim, huu uwanja nadhani kila mtu anakumbuka. Hapa ndio ilikuwa itengezwe wakfu ya kusimamia msikiti, badala ya kila saa kupiga simu huku na kule, kuchukua video ya hapa na pale. So hii ndio kiwanja ambacho wakfu ilikuwa inajengwa hapa insha Allah. Nadhani hata mkiangalia kuna mchanga ishamwagwa hapo tayari. Yani tukiwezeshwe tu, Mwenyezi Mungu atuwezeshe tupate wale wafadhili ambao watasimamia jambo kama hili liendelee, tutakuwa ni wenye kufurahia insha Allah.
Naam, na bila kusahau hii ni kama sadaqatul jaria kwako, na ukiangalia hii kiwanja nadhani uipeleke video round mpaka hapa mabati iliyofikia ndio ya kwetu, na ni vizuri sana kama hii ya mabati kwa sababu ni ndogo, tukainunua tukaiongezea, na mwenyewe ako tayari.
Na mwenyewe anataka hivyo sasa. Huyu wote ndio Yusuf alikuwa ashaongea nao, lakini Yusuf akamwambia ngojeni nikiwa sawa tutaongea, lakini sasa
Ndio.
Kwa hivyo inshallah huku kote ni kwetu, lakini imebakia hii kidogo inshallah. Waislamu wallahi tunaombeni mkono wenu, tunaombeni nguvu zenu, kwa sababu wa anna almasajida lillah fala tad'u ma'a Allahi ahada. Msikiti ni nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ikipata sehemu ya kuisimamia kama hii kwa ajili ya kuendeleza project kama hiyo inakuwa ni jambo la kheri kwako, na hakuna mtu ambaye ako na shaka kwamba hiki anachokitoa Mwenyezi Mungu atamlipa. Allah kwake hatuna shaka kwamba yeye mwenyewe anatuambia ma indakum yanfatu, ndicho nacho itaisha, wa ma inda Allahi baq, ile ambayo unaweka mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ndio yenye kubaki. Kwa hivyo kabla tuondoke duniani inshallah, kabla tufanye yote ambayo tunayafanya, kama mtu ana uwezo, sio kwamba ujinyime nyumbani walale njaa alafu itie hapa, hapana. Kwanza kwako nyumbani watu washibe, alafu itakayobakia ndio uone kama inaweza ikasukuma project kama hiyo inshallah. Tunakusubirini kwa hii project, tunasubirini kwa hii project ya namna ya kusimamia imam vile vile inshallah, na upande ule mwingine pia ni yetu. Kuna sehemu ndogo kidogo pale, hiyo tunaweka madrasa inshallah. Mwenyezi Mungu ajalie kheri. Hii project tunaianza kabla ndugu yetu hii mwezi alale kwenye kaburi, aone project tayari imeanza. Tunataka tuanze kabla, ili na yeye katika sehemu aliyoko apate faraja inshallah. Tusaidiane na tusaidie dini yetu. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alafu bila kusahau hii plot inshallah biidhnillahi karim tutaichukua hiyo na ile ingine inshallah. Waislam tung'ang'ane inshallah. Hebu Ustadh Hussein waoneshe hii. Hii haka ka plot ni kadogo na kakiwa project itakuwa ni shida. So haka inshallah tutakanunua na hii pia tutainunua mpaka hapo. Kwa hivyo ni ploti tatu inshallah. Hii kwanza ni ploti kubwa kabisa ndugu zangu Waislamu. Tukinunua kama hii wakfu iende mpaka kule Sheikh Yariti, wala Sheikh Muhammad iende mpaka kule, itakuwa ni mzuri sana. Hata map yetu itaweza kuingia vizuri kabisa. Kwa hivyo itakuwa imetoka pale mpaka huko inshallah. Tutazungumza na hawa kabla hatujaenda, tujue gharama zao, wanataka pesa ngapi ama wanatakaje, ili tuweze kuzichukua. Kwa hivyo kuna ploti tatu ambazo zinafaliwa zinunuliwe. Hii ni ya kwanza ambayo ni ploti kubwa vizuri, ni kama hii, imetoshana na hii. Hii iko peke yake na hii ni nyingine. So mwenye kuuza ni huyu anauza hii. Zote anauza. So tuseme ni kama ploti mbili na hii ni nyingine, ploti kama tatu, si ndio? Hizo ploti tatu inshallah wanaziuza, na zikiwa katika mkono wa msikiti itakuwa ni vizuri kabisa. Maana unaweza ziacha hapo ustadhi, kesho ukakuta mtu ameweka baa hapa. Si ni kweli?
Kweli wallahi, kweli.
Akaweka baa hapa na hapa pengine pakawekwa itakuwa msikiti ama yeko kanisa ingine hapa kupiga makelele.
Hapa na msikiti bure. Ama yako kanisa kelele
So inshallah Waislamu tunawaombeni tuweze kushirikiana katika hili jambo. Wallahi hii ni biashara baina yetu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu hal adulukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Kwa hivyo inshallah ndugu zangu Waislam, hii ni biashara ambayo tunafalio tufanye kwa pamoja inshallah. Wallahi wakati Yusuf akiwa hai tulishirikiana na nyinyi Waislamu mpaka huu msikiti ukafika pale mnauona. Leo katika huu mji tuko na Masjidul Umar bin Khattab kwa juhudi ambayo tulishirikiana sisi kwa pamoja, mwenye uwezo wake wa kifedha akatoa, mwenye uwezo wake wa kifikra akatoa, mpaka leo tuko na msikiti, tuko na uwanja, ila bado kuna mambo mengi ambayo tunafalio tuweze kusaidiana ili katika huu mujtama. Na hii ni si mambo yetu ndugu yangu Muhammad, haitanisaidia mimi, haitamsaidia ustadhi, hii ni ya umma.
ya umma, kama vile Yusuf alivyoacha na sisi tutaacha, mwingine anaendeleza.
Mwingine ataacha, sisi tutaacha, atakuja mwingine ataendeleza. So ni wakati wetu ndugu zangu Waislamu, tusirudi nyuma. Na nawakumbusha tena, wallahi kwa hivi sasa leo ni tarehe 1, ustadhi alikuwa anafaliwa angalao mambo yake yawe sawa, pamoja na dada yetu ambaye anafanya usafi wa msikiti. So kwa wale ambao walikuwa wakilipa hao ustadhi hapa na dada yetu, tunaomba muweze kuwasiliana na sisi kupitia namba ambazo tutaziweka hapo. Pia kuna ule ustadhi wa Nyeri alikuwa anasimamiwa pale Nyeri ambaye aliwacha kazi, so mshahara wake hapo mshahara wake umepelekwa kwa ustadhi mwingine. Tulikuwa tushazungumza na Yusuf akiwa hai, huyo mshahara wake unapelekwa kwa ustadhi mmoja yuko sehemu za panaitwaje Nairutia, sehemu za Nairutia ndio mshahara wake unafaliwa upelekwe. Yaani mshahara ya watu watatu ilikuwa inapatikana kwa mtu mmoja, yako ustadhi na ya dada yetu na ya huyo ustadhi ambaye yuko Nairutia. Hao watu watuwasiliane na sisi ili maustadhi wetu inshallah wasiweze kuumia. Ustadh Muhammad.
Basi inshallah ni kama alivyosema ustadhi wetu inshallah, kuondoka duniani ni kheri na vile vile inashtua watu wengine, lakini tuombeane Allah atuondoe katika namna ambavyo anaturidhia sisi, na tuondoke duniani tukiwa tumeweka kitu duniani, kama vile ndugu yetu ameshaweka nyumba hapa msikitini, kuna watu Waislamu wameshikilia. Wallahi ni kheri, sote tunajitahidi hii iwe ni sababu ya kututetea siku ya Kiyama inshallah. Walafu minkum. Niko na ndugu yangu Hussein vile vile yuko hapa. Njoo. Njoo Hussein, Hamisi pia yuko hapa. Group yote iko hapa inshallah. Njoo Hamisi inshallah, wasalimie tu ama ndugu zetu wawili nafikiri wanafahamika inshallah. Toa salamu tu inshallah, na kama kuna kauli unaongezea unaweza kuongezea akhi.
Haya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal akibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin Muhammad ibn Abdillah salawatullahi wasalamuhu alayhi. Ama ba'd. Kwa hakika sifa zote njema zinamstahikia yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia afya, uzima na uhai tukawa tuko katika maeneo haya siku kama ya leo, na ni baada ya muda mfupi mambo ambayo yametukia, na kwa wengi wallahi ilikuwa ni jambo ambalo limetuhuzunisha, likatusikitisha na likatustua, ila ni kwa sababu tu tumefundishwa na Uislamu na ni haki ya kila mwanadamu na ndo njia yetu sote na ndo marejeo yetu. Tunatoka kwa Allah na tunarejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndo maana tukasema kwamba tutakuja tulifanye hili kwanza kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, pili kwa ajili ya nafsi yetu, na pia kwa ajili ya ndugu yetu ambaye tulimpenda na kumwenzi, ambaye nyote mnamfahamu. Imekuwa ni takriban wiki mzima sasa hivi inapita, na ni kweli muda unasonga bila kusita kabisa. Kwa hivyo Waislamu, kama mlivyoelezwa na mashehe zetu, tuko hapa sote kwamba tumeacha chochote ambacho tulikuwa tukikifanya, tukaamua kuweka fikra pamoja kwa ajili ya kuendeleza shughuli hizi na kwa ajili ya kushirikiana na kwa ajili ya ikhtisamu ambayo inatakiwa kupatikaniwa katika mujtama ili tuweze kuendeleza mambo kama haya ya khairi. Kwa hivyo nina imani na natumai kwamba kwa wote ambao walikuwa ni wafuatiliaji, watazamaji wa Yusuf Da'wa Kenya, watakuwa na watazidi kutushikilia. Sisi letu Waislamu ni kuwafikishia kwamba jambo hili linatakiwa kufanywa, ila pahali ambapo sisi uwezo utatutoka, nyinyi ndio mtakao simama na sisi, na tuna imani kwamba kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala haya yote tunayozungumza moja baada ya lingine litakwenda kufanikiwa biidhnillahi Ta'ala. Kwa hivyo mimi sitakuwa na mengi zaidi ya kuzungumza, mengi yamesemwa. Letu tu ni kufikisha ujumbe huo uliokuwa wazi. Wewe angalia pa kufanya. Hii ni a golden opportunity, sadaka tujaria kwa ajili yetu sote ambao tutashirikiana katika jambo hili, na kwa ajili ya ndugu yetu ambaye ameshatangulia kwa haki mbele ya haki. Mwenyezi Mungu amuonyeshe katika mizan na amuongezee hasanat na amsamehe madhambi yake na amjalie iwe ni miongoni mwa nyumba kati ya nyumba za peponi. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sote atukutanishe katika khairi na atukutanishe katika pepo yake mkono kwa mkono hadi peponi jamani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa
Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala almustafa wa ala alihi wasahbihi mubtada ama ba'd. Kwangu mi nadhani najulikana kabisa ni Hamisi. Nilikuwa zaidi sana niko nyuma ya kamera, mbele munioni, lakini leo nimepata nafasi ya kupatikana mbele.
Kwangu mimi sitazungumza mengi, maanake yale yalikuwa ya muhimu yashazungumzwa. Kwangu ni kusema tu kwamba amiri wetu Yusuf Wambugu ndiye ameweza kuondoka, lakini hajaweza kuondoka na Uislamu kama vile ambao Sheikh wangu ametangulia kusema. Kwetu tu tunaombeni tuweze kushikamana kile pale ambapo kwamba alibakisha na sisi tuweze kuendelea. Kwa hivyo labda niwaambieni kuanzia muda huu, hizi nyuso ambazo kwamba umeziona hapa ndizo mtakuwa mkiziona katika YouTube ya Yusuf Dawa inshallah. Haya, assalamu alaikum.
Aya, wal afwa minkum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.